Acha ikae hapo. Na lazima tupiganie haki. Hapa tunapigania haki ya Crispin kwa sababu the fact Crispin alikuja hapa police station saa 4, alafu alipelekwa hospitali 5 akiwa amekufa. Ni mbaya sana na venye alipelekwa hospitali ati wakaambiwa daktari wakaambiwa waandike ati amekufia hospitali. Hiyo kitu ni mbaya sana na lazima tupiganie hiyo haki kwa sababu leo ni Crispin ameuliwa, lakini next time itakuwa ni mtu mwingine maybe hata next time. Kwa hivyo lazima tu fight for justice.
Huyo jamaa mwenye aliuawa hapo, mimi aliuawa nikiona, walimtoa kwa nyumba nikiona. Na wakampeleka wakakuja mpaka kwa polisi wakiwa wamechapa sana. Kufika hapa jamaa akakufia hapa kwa polisi. Na hiyo kitendo ni kama wanafichilia mwenye alifanya hiyo kitu, na wenye walifanya hiyo kitendo bado wanazunguka huko Kanyuambora na wanjakamatwa.
Mimi nilisikia nikiwa kwa shamba, mimi nikasikia kilio amepigwa sana na amepelekwa hapo police post. Mimi nikakuja, nilikuja kitu saa 8. Mimi nikikuja niliwapata askari hapo, hata akina chief niliwapata hapo. Nikawasalimia, tulikuwa watatu. Nikiwasalimia, nikawaambia nimekuja kuona ndugu yangu. Wakaniambia ndugu yangu ako hospitali, niende hospitali. Mimi nikapigia mama simu nikamwambia hata nimeambiwa kwa hospitali. Mama akikuja kesho, tukikuja hapa tulisikia fununu fununu jioni. Sasa akikuja kesho tukikuja hapa walikataa kuongea na sisi, walituambia twende Ishiara polisi. Tukaenda Ishiara polisi, tukienda huko tukapata OCS. Tukipata OCS akatuambia kuna mtu alipelekwa hapa, aliletwa hapa Kanyuambora akiwa amepigwa sana, lakini akaandikiza ombi akimaliza kama dakika 20 hivi wakaona huyo mtu akai vizuri. Sasa OCS akatuambia ajui ni katikati ya njiani ama ni hospitali, ati mtu akaenda.
Mtu anakufia polisi namna gani? Mtu akifika polisi anafaa apelekwe hospitali. Kwa nini anapelekwa mochari? Hiyo masaa yote mwili ilikuwa inafanya nini hapo kwa station? Nimesema hii mwili nitaiacha hapa kwa polisi kwa sababu nimekatazwa kusoma ombi nipate evidence ya kifo chake, na alikufia kwa polisi akapelekwa mochari, hakupelekwa hospitali. Sasa kwa sababu nimekatazwa ombi na nilikuja hapa nikaisoma na nilikuwa nataka kuisoma mbele ya watu wajue ile kitu kifo yake ilitoka. Hii mwili nitaiacha hapa mpaka wakati watakuja waniambie tumejua kifo, mpaka nisome hiyo ombi nijue chenye kiliendelea mbele hapa kwa police station na wenye walitumika kulipa hiyo kesi, ndio nitakujia hii mwili.